Jamani, kwenye Airbnb zenu, moja ya vitu vya muhimu vya kuwa navyo ni lockbox. Usiache kuwa na lockbox. Kuna wateja wanaingia usiku wa manane na ndege, alfajiri na ndege, mambo ya kupigia simu mfanyakazi wako, "Eh, peleke funguo," mtu kalala, kanywa pombe zake, yuko na mwanamke wake na mwanamume wake. Jamani, mnawakera, mnawaboa. Weka kiboksi nje ya mlango wako. Hichi kiboksi ni shilingi 50,000 mpaka installation mwenyewe anakiuza, pamoja na kuinstolia na delivery unalipa, lakini separate charge. Kama uko Dar, uko Zanzibar, unadeliviwa. Hata kama uko Arusha wapi unapelekewa, no worries. Lakini usimtese mfanyakazi wako jamani, weka ki lock box, kibox unaweka funguo ndani, kinapachikwa pembeni ya mlango. Kwenye nyumba ambayo haina generator na umeme ukikatika, vitu viwili vikubwa vinavyokera, actually vitatu. Cha kwanza ni hali ya hewa, especially ukiwa Zanzibar na Dar es Salaam ni joto. Cha pili ni connectivity, internet. Mtu anataka kwa ajili ya wifi zinatumia internet full time. Cha tatu ni kupika. Sasa kupika, tunashukuru Mungu sasa hivi kuna majiko ya gesi. Kwenye upande wa internet, nunueni internet zenye power bank ambazo mgeni ikitokea kuna changamoto ya umeme anaweza still akakureach, "Hello, there's an issue 1 2 3 4, how do I sort it?" Imagine mgeni umeme umekatika na they can't even reach you, kwa sababu wengi wanakuwa hawana line ya simu, sim card. Kila siku nazungumzia kitu cha kuelewa guest psychology. Mgeni anayekuja siku tatu nchini Tanzania hawezi kununua sim card, at least anayekaa wiki moja. Lakini kitu kingine kuhusiana na hali ya hewa ya ndani, make sure nyumba yako ina balcony ili uweke outdoor chairs kwa ajili ya wageni ambao wana smoke, na hali ya hewa ikibadilika ndani, mgeni aweze kukaa kwa nje, kwa sababu obviously umeme ukatiki usiku, right? Umeme katika mchana ambapo inakuwa ni joto. Kwa hiyo ukifikiria ahead those things, hata ukiwa na nyumba ambayo iko kwa mfumo ambao haina generator, you are still safe. Kingine, multiplug na extension cable. Make sure unakuwa na hizi, kwa sababu wageni mabara haya wanayotokea, mifumo yao ya umeme ya kuplug ni tofauti. Mfano watu wanaotokea mabara ya Asia na ni zao ni za round. Europe kule unakuta nazo ziko tofauti, Marekani ziko tofauti. Kuna wengine wana vipini vitatu, sisi tuna kama vi triangle hivi, vile vinani vitatu vinakuwa kama vina shape ya triangle. Kuna yani mabara tofauti yana plugs tofauti za umeme. Kwa hiyo have these devices kwa ajili ya watu ambao wana nini, wanakuja kwenye nani yako. Pia msichana wa kazi, make sure anavikagua hivi vitu wakati wageni wanatoka. Kila chumba kisha kina multiplug na extension cable yake pamoja na sebule. Tatizo nyinyi mmezoea wateja wanaopiga simu alo alo, they just coming to use the bedroom. Mmeshanielewa.